Ah, at least finally watu kama kina Makena wanaweza have nini peace of mind. Eh?
Haya, sasa ninataka kufanya violence. Mtu mwenye anataka kunikujia, hiyo ni shida yako, amjui jina yangu na mjui na kazi.
Aya, ndio hiyo, weka. Ebu pia mimi hata mimi niweke, kwani ni kesho.
Sasa niweke hii ya Munyandus.
Hebu weka.
Aki, if confusion was a person, ni nini mnafanya?
Eh,
Aki nyinyi ni wabaya, mnataka nini niwekwe huku hivi nini?
So koma, koma so.
eh,
Hebu mnitoe hapo.
Sasa wata analyze miguu na matako, ngoja.
Angalia, angalia.
Hebu mnitoe hapo nyinyi, mimi sitaki ujinga yenu.
Hata niweke ingine basi supu.
Teddy, hebu mnitoe hapo.
Ndio hiyo. Haya, ndio swale. Ehe, ebuzi nini? Eh? Angalia mali safi. Eh. Swale request.
Haya, up swali.
Eh, Swale mbona usimuone tena? Kuja.
Teddy, hebu nitoeni kwa nini? Nyinyi mko na mbaya mbaya.
Kwa nini Dama?
Kwa nini?
Mnitoe hapo.
Eh.
Kwani pia unatu control?
Ah, mnitoe.
Au uta control pia. Eh?
Naitwa kama salamikeni jambazi wenzangu maadui.
Tuko fit.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Aya, nini guy, kidogo tu kidogo tu Cloud ni kuita tena na nini moja guy.
TD,
Eh?
at least hatutakuwa at least utakuwa unaambiwa uangushe live.
Ati Hakuna sasa siwezi tena ambiwa tena kitu kama, TD tumekujia chupa empty za jana. Eh, nilikunywa nikasema ukweli. Unajua mlevi anasemanga ukweli. Mlevi adanganyangi. Eh? Mlevi adanganyangi. Eh. Ah, nani naye Cloud surely. Siweke picha. Pari pia eh.
Ngoja kwanza, nilikuwa naongea na mjulusi yangu iko karibu na mimi.
Didi Ogaliano uliamua Didi uliamua amka dumu kama
Wakudumu atadumu.
Ah, wakudumu watadumu. Ah, at least finally watu kama kina Makena wanaweza have nini peace of mind. Eh?
Haya, sasa ninataka kufanya violence. Mtu mwenye anataka kunikujia, hiyo ni shida yako, amjui jina yangu na mjui na kazi.
Aya, ndio hiyo, weka. Ebu pia mimi hata mimi niweke, kwani ni kesho.
Sasa niweke hii ya Munyandus.
Hebu weka.
Aki, if confusion was a person, ni nini mnafanya?
Eh,
Aki nyinyi ni wabaya, mnataka nini niwekwe huku hivi nini?
So koma, koma so.
eh,
Hebu mnitoe hapo.
Sasa wata analyze miguu na matako, ngoja.
Angalia, angalia.
Hebu mnitoe hapo nyinyi, mimi sitaki ujinga yenu.
Hata niweke ingine basi supu.
Teddy, hebu mnitoe hapo.
Ndio hiyo. Haya, ndio swale. Ehe, ebuzi nini? Eh? Angalia mali safi. Eh. Swale request.
Haya, up swali.
Swali mbona usimuone tena? Kuja.
TD, hebu nitoeni kwa nini? Nyinyi mko na mbaya mbaya.
Kwa nini Dama?
Kwa nini?
Mnitoe hapo.
Kwani pia unatu control?
Au utakucontrol pia.
Ah, mnitoe.
Nitwa kama salamikeni jambazi wenzangu maadui.
Tuko fit. Ni nani sasa?
TD jambazi mwenzangu.
Jambazi uniaje?
Hebu mnitoe.
Wewe Swale.
Jambazi mwenzangu, hebu ngoja mwanzo washi.
TD nitoeni hapo. Eka Faria hapo.
TD usiuni Swale ule mwizi wa kago.
Hapana.
Hivyo ametoa jina yake.
Ni mimi mwizi wako.
Ameambi
Oh.
mwizi wa kago salama leko.
Niambie TD, unajua TD tangu mupoe, unajua wenda wazimu wamekuja juu kwa sababu ulikuwa wanataka muendelee kuwa wenda wazimu jamani, mtukome.
Wacha.
Salama leko, salama leko Swale.
Waalaikum salam Cloud Crusher.
Vipi kago za watu na wewe? Ah ah.
Mimi mwenye kago akitaka kago yake, mwenye kago akitaka kago yake itabidi apande.
Hebu TD nitoe kwa hiyo screen. Please nitoeni hapo. Mnitoe kwa screen.
Yaani umekataa, hautaki shuali.
Mwenye kago akitaka kago yake aje aifate. Huyu nani atuambia tuongee and stop being childish?
Ndio hiyo. Cloud.
Niko na power kitu.
Kipenzi.
Eh?
TikTok drama.
Yes, niambie swali.
TikTok drama. Naomba unipe madaraka ya kublock please.
Yes, so. Oh, haya, hebu acha nikupatie madaraka ya kublock.
Unajua saizi ni ile high time, tumechoka jamani. Jamani.
Tushachoka.
Kumbe nyinyi hamupendi wenzenu wakipoa, mwataka wenzenu waendelee kuwa wagonjwa.
Jamani.
Watu wakipoa wamepoa. Ulikuja kwa huzuni tukakupokea, tukakuona wamana, kumbe ni umbea.
Huni nikakupokea. Ona maana kumbe
Mimi ni kama bahari ukinichafua, na dondosha meli kubwa seuse ngalawa.
waguza nilikuja
Acha usutwe sutwe ujakoma wewe kidudu mtu, yako yanakushinda ni hodari tu kusema ya watu, utaishi na watu.
kidudu mtu wataishi watu.
We uogopi? Jamani, kila mtu ni mbaya.
Haya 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 haya, kidudu mtu.
Kila mtu, ngoja nikuulize TikTok drama. Kila mtu ni mbaya.
Yes, so.
Yaani wewe saizi tangu uanze kukosana na watu, kukosana na watu wangapi marafiki zako? Yaani kila rafiki unayeshikana naye ni mbaya. Sijui nani ni mbaya, sijui yani wewe like wewe ni malaika ufanyi makosa jamani. We imefika siku yako ya kusimuliwa maisha yako ya nyuma yalipoanzia.
Yako ya kusimulia Haya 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 haya, kidudu mtu.
Kidudu mtu. Alafu leo tuko soba, tujaliwa tuko county jamani. We are sober.
We, leo tuko soba. Kwanza mimi niko soba.
Tuko soba.
Vibaya sana.
Tumechoka.
Tumechoka.
Jamani, Waswahili wanasema ukiachwa achika, ukiachwa achika, move on.
Move on.
Move on.
Ongezea.
Move on. Move on. Kwani kila siku nyinyi mwataka watu wawe wagonjwa nyinyi? Every day you want people to be sick. Mtu akipoa kidogo ndio huyo mwataka arudi awe mgonjwa. Hata wacha tuwe manyoksi, wacha tuwe wanafiki. Tumekubali kuwa wanafiki kwenye hii TikTok. We will all fit in.
Ninakubali.
Yaani mimi niulize huyu, ngoja yule mwanamama, ngoja TD niulize, kwani yule mwanamama kila rafiki anayeshikana naye akikosana naye ni mbaya?
Wacha mimi kwani Damsi ameenda wapi? Damsi rudi.
Amekosana na watu wangapi? Alikuwa na Ukaro, akawa na Atikuma, akawa sijui na nani, yaani watu wote ni wabaya, yaani wewe ndo mzuri. Hoye nyinyi ambao mko comment section nimewaona mkichoalo kule, mimi nawajua yani saizi mimi nasubiri.
Block. Swale block.
Yani tumechoka.
Block them. Mimi nishachoka. Ai.
Tumechoka. Mtu akipoa amepoa, na ukiachwa achika jamani, urafiki haulazimishwi. Mtu akiona unafiki umezidi, akitaka kuachana na urafiki wako akinafiki, yaondoka, achika. Hakuna urafiki unaolazimishwa. There is nothing like Forcing relate.
Thank you.
Ai.
Ongezea.
Ai. Tumepoa. Mimi kama daktari nilisema, mimi kama daktari wa wenda wazimu niliresign. Mimi niliresign. Sitaki hata retirement benefits. I have resigned. Mimi ndio nilikuwa nikitibu wenda wazimu.
Ngoja.
Tunaitwa madwanzi leo hii. Wale madwanzi unaoita madwanzi, ulikuwako ukichill na madwanzi, ukija kwa inbox ya madwanzi ukiwaambia madwanzi fungua live tuje tukae, kwa sababu you are the biggest dwanzi of all time.
Ah, Madwanzi oe.
The biggest dwanzi mwenye alikuwa anakaa na madwanzi. Hebu imagine that. Imagine that.
Madwanzi hoe.
Ni pande si masogo jamani. Sasa tukupande. Mimi natibu kisonono, natibu pressure, sukari, ukija nayo mimi niulize jamani, Waswahili kuna msemo wasema ukimfata mwenye marashi, ngoja nina nimalize.
Eh? Tulifunga paka masogo.
Ukimfata mwenye marashi utanuka marashi.
Ehe. Mhm.
Ukimfata mwizi utakuwa mwizi. Yeye ni mkubwa wa madwanzi, ndio maana wa recruit vidwanzi kila siku. Na bado
Na bado.
ndo tumeanza. Ndo tumeanza.
Haya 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 kidudu mtu.
Tumeliamsha dude. Yaani sisi ndo mashilawadu, shirika la wambea duniani.
Eh.
Maana ya shilawadu inamaanisha shirika la wambea duniani. Yaani sisi ndo tuko, sisi wale fake friends, sisi ambao sisi ndo tuko. Omba omba Pro Max.
Ehe. Kaende kaende.
Upo?
Na umake sure umeleta hizo ati Swale ati tuko na nini?
Kwani ni kesho? Kwani ni kesho?
Hai data. We Swale, ati nasikia tuko na nini? Mbona mjaniweka kwa WhatsApp group? Komeni jamani.
Hiyo WhatsApp group, hata mimi hiyo WhatsApp group naitafuta. Mimi pia natafuta hiyo WhatsApp group.
Ehe. Ha.
Hatupangi screenshots. Wacha nikwambie guys, tutajibu according tumeongelelewa. Ukituita fala, tutafungua fala. Atuongezi nothing more. We reply on what you say.
Mhm.
Eh? Eti omba omba na ni address, omba omba na kwa address, omba omba na kwa address. Who is the biggest omba omba? Who is the biggest omba omba of all time? Mwenye kazi yake ni kuteka advantage wanawake wenye wamekunywa pombe. Mwenye kazi yake ni kuteka advantage wenye wanawake akili zao ziko mbaya. Nani? Nani? Aha.
Mhm.
Njooni polepole. Muje polepole.
Pole pole.
Kujeni polepole jamani. Kujeni polepole.
Oh, thank you.
Thank you Cloud Crusher. Come slowly, come slowly.
Natasha, thank you.
Come slowly. Utakavokuja ndivyo tutakavokupokea.
Mhm.
Ukija ukitusalimia tutakusalimia, ukija ukitutukana tutakutukana.
Wow, thank you.
Umeelewa? Alafu there is one thing nataka kusema.
Mhm.
One thing I want to say. We are not lonely.
Funga client.
We are not lonely. Sisi hatuko lonely mpaka tuwe tunatafuta watu watufungulie malife ndo tukae tu chill. Kulala peke yako, we are not lonely.
Ati.
We are not lonely. TD, nataka umwambie we are not lonely. We have got a lot of things to do.
Mhm. Una nani ako wapi?
Sisi hatuko lonely. Ha.
Yuko wapi? Damsi, rudi hapa. Haya haya. Wacha nilete Damsi.
Guys,
Thank you. Aki, thank you nini Cloud.
pole pole tu.
Pole pole.
Tunaenda mosmos guys, hatuna haraka. Sisi hatuna shida.
Hatuna haraka, pole pole tu. Hatuna shida sisi.
Mimi mtu akikata urafiki wangu ni sawa, kwani mimi nitalazimisha urafiki? Tumejuana hapa TikTok, tutaachana humu humu TikTok.
Ah, ndio serikali, serikali.
Niambie flying anaitwa fly.
Eh?
Fly nini?
0 3Mgani huo?
Mmeitwaje vile? Sijui ni fly whatever.
Free bird.
Free birds, free birds, hello.
Free bird. Eh.
Hello free birds. Ah, jamani.
Cloud, thank you. Natasha, hi. We?
Oyo.
Eh, habari madwanzi wenzangu.
Ah.
From bipolar to being madwanzi.
Eh. Itabidi tuite timu Madwanzi.
Hii ni timu madwanzi sasa.
Timu Madwanzi itabidi tuite hivyo.
Ati nimeresign, hata sitaki kupatiwa pesa ya resign. Sasa mi daktari wa chocha.
Sitaki retirement benefits. Wagonjwa wangu amepoa, mgonjwa wangu TD amepoa, mgonjwa wangu JB amepoa. Mimi nina shida gani? Sinasikia raha kama daktari, lazima nijicongratulate jamani.
Umetengeza jina, hospitali yako itakuwa juu.
Kwani nilikuwa nataka wagonjwa wangu waugue mpaka wapi? Ah, mumejaribu kuharibu jina, imekataa.
Nimekataa.
Imekataa mama.
Nimekataa.
Alafu asokujua we ni mrongo mrongo ni nani basi?
Wewe ticha. Ticha nimepona bwana. Mimi nishapona. Ah, ah, eh.
Asokujua we ni mrongo ni nani?
Nasikia kuna group ya WhatsApp.
Haya.
Mbona mimi hamjaniweka huko?
Hata mi pia nataka hiyo group ya WhatsApp. Yaani mimi Shilawadu mzima.
Eh, nata eh.
Shirika la wambea duniani, Shilawadu mkubwa wa wambea.
Eh, baba Ochot, nitumie ya account tafadhali. Yeah.
TD, ebu up Damsi.
Tumeni niropokwe saa hizi.
TD up Damsi amesema apiwe.
Eh, aja request Damsi. Damsi request.
Kawaida yangu nimekuja kuwasalimia. Mi watu wakipona na wasalimia.
Amesema up.
Eh, request. We.
At last mumepona. Mm? TD.
Tusha
Hai.
Mimi nilikuwa si mgonjwa, mimi nilikuwa ni daktari.
we. Huyo alikuwa daktari huyu.
Ulikuwa na Swale. Swale juzi nilikuja kwako, I hope uliniona, nilikuwa na makusudi.
Yo. Nilikuwa hapo, unajua mimi ni daktari. Guys, mimi I wasn't sick.
Shukran.
Mimi nilikuwa kuna tibu wendawazimu. Nilikuwa na specific patient guys. I'm really sorry.
TD, at least naweza kuja hapa na raha.
Eh?
Ah ah, ulinikanyagia.
Ah, saa hizi it's a free platform bwana. Kila mtu
Yaani
We are free
hata
hapa ni
birds. Wewe TD.
paka Bosca anakuja.
Sisi ni free birds.
mm.
Yeah, we are very free bwana.
Okay, sawa, nimekuja tu kukusalimia juu kwa juu, acha niteremke.
Ai.
Kwa heri.
Free birds jamani.
Yaani mliwa mnafanya paka nini?
Ayo. Wafikiria?
Eh, TD niambie pole.
Yaani wacha nikwambie kitu kimoja. Nataka niseme, nataka ngoja TD.
We Rising Star nikome. Ehe. Ehe.
Yaani nataka niseme kitu kimoja mimi.
Ehe. Mhm.
Yaani wewe kila mtu kwako ni mbaya jamani. Hakuna mtu ambaye ushaikuwa naye akawa mzuri kwako. Everyone is bad. Everyone is bad. Jamani, itakuwa katika marafiki, itabidi tujite kama mkutano. Mtu mmoja wewe kila siku ndo akoswa, yani wewe ni hodari. Hodari wa kusema ya watu. Wewe kuku, wewe kuku, chakula chako jani.
Mhm.
Wewe kuku, wewe kuku, chakula chako jani.
Likobe, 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 salamu alaikum.
Mimi njiwa, mimi njiwa, naletewa mikononi.
Niko pesa leo.
Kama hujui uliza, mimi nawe Mola.
TD nakuletea kila mtu, nimekuletea Likobe.
Yani bado tunaenda nalo polepole.
No, unanifanya umeleta mpaka Likobe surely.
Ah, huyu ndo Likobe.
Our girl is back. Hebu pigeni makofi. Ai, our girl is back
Ndio hiyo.
Huyu ndo Likobe.
now. Oh, ah.
Oh, Likobe karibu.
Na mbona
Karibu Likobe.
Free birds.
mmenipatia kiti ya head girl? Aki si ningeweka hapa kidogo karibu na kwa swali. Hii ni kiti ya head
Lakini Likobe,
Likobe,
girl.
mimi nikuulize.
Likobe.
Ngoja nikuulize Likobe.
Niulize swali. Niulize.
Lakini kwani itakuwa madwanzi kila siku wanakuwa recruited? Wakitoka masinia wanaletwa majunia. Wakitoka majunia wakimaliza, yani simtamaliza TikTok jamani.
Lakini mimi pia mi swali nikuulize, yaani mlishindwa kuniletea chemical ya kunifanya nikuwe mrefu. Aya, mliniterrorize.
Koma.
Ah, usijali hiyo iko njiani.
Hiyo ilikuwa part of therapy.
Guys, alafu by the guys, unajua guys, mimi niko na matiti makubwa guys na tumbo kubwa.
Ilikuwa part of therapy.
Mimi pia nataka kwenda kufanywa surgery jamani. Munichangie za surgery, nataka nikakate hizi nyama. Alafu unajua nina matako makubwa makubwa guys. Nafaa nikate hizi nyama. Hamtaki mimi pia niende surgery wadau.
Aya, tupatie budget tufanye mchango.
Mimi nataka kwenda surgery guys.
Tupatie budget.
Pale nini tuchange saa hizi.
Ah, mimi nikipiga budget ya hapa Coast General, simalizi, si nyama za kwangu kukatwa katwa tu.
Ah, jamani, aki Rising Star.
Simalizi mia.
Jamani. Pole, si pole basi.
Kumbe huku kulikuwa kunakaa hivi raha, si hata mniweke big screen tuone kama tutapona na 2 hours.
Okay. Hebu angalia TD venye kuna rasa hizi jamani, dunia free birds. Hey!
Nakwambia we,
Tuko mbinguni.
We, hey, wacha mimi nitawale. Panya akitoka panya mpaka utawale.
Ah, we.
hebu tawaleni.
Sisi ndo mapaka yenye.
Eh, TDC hata uniite Likobea mara ya mwisho. Eh, pia wewe.
Likobe.
Ah, ah, we raha ilioje.
Eh? Yaani umeamua kujoin nini group ya maduanzi? Likobe.
Ah, we mi si duansi we.
Eh?
Mi nimekuja kuangalia.
Umeamua kujoin nini?
We, mi nimekuja kusherekea.
Wewe uko na madwanzi hapo, umekaa na madwanzi. Lakini niulize St Clifford,
Hapa. Mm.
Ehe.
kwani huko unajua hizo siku zote si ni madwanzi mpaka alikuwa kuna chini na sisi tukuimbia labda yulale. Juu ulikuwa huwezi kulala peke yako unapata nightmares.
Imagine.
Ulikuwa hujui kama si ni madwanzi Likobe, like seriously. Mbona tufanya hivyo Likobe? Kwa hivyo wewe pia ni the biggest dwanzi.
Sasa nyinyi wenyewe mlikuwa imefika mahali sasa mmepona na mko mnafaa mpone. Mm?
Kwani ulikuwa mnataka tufe na ugonjwa jamani? Mtu akipoa si mnasherehekea wadau.
Hapana.
Wewe saizi ukiwa na mgonjwa wako akipoa St Clifford, are you supposed to celebrate ama ukasiriki?
Si mtu akipona ni hivyo.
Tebu swale, sasa vile wewe ni daktari, nipatie faili ya TikTok drama. Ilikuwa inakaaje hiyo faili?
Faili ya TikTok drama katika hizi siku za mwisho mwisho, she was doing great. Alafu unajua TikTok drama alikuja kwa senses zake katika hii faili nikifungua fungua, niliona hii akili yake ile waya ambayo ilikuwa imesonga left imerudi juu ya ubongo kidogo, alafu damu kidogo imeanza kupitana hapo. Umenyelewa? Sasa naona TD
Nakuelewa.
Twende nalo daktari.
faili yake. Nimeiangalia, she was doing great by the she was doing great. Lakini niliona kuna manas walikuwa wanataka kumuongeza kumtia. Niona kulikuwa kuna manas wanataka kumdunga sindano ya wenda wazimu kabisa, wamtambarize kabisa, lakini thank God I was there kidogo, naona faili yake si mbaya. She's doing great. She's a free bird by the ametoka kwa tendo. Ah, Cloud Crusher.
Wewe, Cloud, thank you.
Eh, wa sasa hapa ndo ukiwa kwa big screen ndo vizungu zilikuwa.
Asante Cloud Crusher.
Acha nijaribu. You know, twende nalo.
Wewe, we don't understand simple literature jamani. Unajua si hatukwenda shule TD.
Okay. Wamesema comprehension is a problem.
Na hatukwenda
Okay, poleni.
It is a problem.
shule.
Hatukusoma sisi.
Don't be
Lakini kama
Wewe sasa sisi ni madwanzi. Clifford, you expect us to understand what na sisi ni madwanzi wewe Clifford.
Sasa
Soma na tumetoka kuongea na madwanzi.
Cliff, don't be slow.
hatujui hizo.
Clifford, don't be slow, okay?
okay. Okay, mkipona mtakuwa mnaenda check up kidogo kidogo.
Check up lazima wakuje, unajua watakuja Pandia pale kwenye plaza yangu. Hiyo huko ndo check up yao.
Yeah.
They will be in Pandia. Ile Masogo ni kama ilichomeka guys. Masogo wenda wazimu walizidiwa wakaichoma.
Black Forest,
Sasa nimejenga new
Niliambiwa
thank you.
hospital I mean Pandia. Sasa hii natibu kisonono.
pandisha Black Forest hapa saidi kusherehekea.
Sasa hizi guys nafanya, sasa hizi guys hospitali yangu nafanya paka surgery ya kutoa nyama.
Hehehe. Kumbe huku hamku ni block.
Ukiwa mimi hospitali yangu I do paka surgery guys.
Ngoja Swale, Swale ngoja. Huku hamku ni block after mmenitroll na wazazi. Ala,
Hey, tusameheni.
nimerudi.
Forgive us. Mutusamehe.
Asante Cloud. After mmenitrollia wazazi wangu na mlijua mi ni yatima.
Mutusamehe. Naomba uniweke big screen hapo. Naomba uniweke big screen jamani, niombe msamaha. TD niweke big screen jamani, I want to apologize.
Haya ndio.
Itabidi muniombe msamaha sababu Swale wazazi wangu na mimi yatima.
Jamani. Jamani. Aya, watu wangu jamani, wadau wangu. Unajua guys, mimi kama daktari msinilaumu. Unajua wagonjwa walikuwa wamenizidia mpaka kidogo akili zangu zilikuwa zimeanza kuruka. Kama nishawahi kutaja kwa sababu ya kumtetea mgonjwa wangu, then I apologize for that. Naomba msamaha, come in peace. Munisamee na mikono miwili. Forgive me with two hands kama daktari. Ni kama nilisahau nikameza dawa ya mgonjwa, badala ya kumeza Piriton nikameza dawa ya bipolar, akili karuka.
Wacheni niwaambie. Nime Swale, tulia tulia, kusamehe tutawasamehe, lakini mnaona ile WhatsApp group ni lazima mtuambie ni nini ilikuwa inaendelea. TikTok drama ni lazima mtoe screenshots, information.
Ah, hiyo WhatsApp group hata mimi
Yani mnaona hii surgery ameenda, musitikie hiyo mshono ipone, mulete kila kitu, Tuko hapa kukunywa chai.
Sasa hiyo WhatsApp group TD itabidi mimi pia uniadd.
Hata nikuambie, baada Black Forest, I wish hiyo nini ingekuwa.
Itabidi uniadd.
Leteni evidence kama kuna any, hakuna WhatsApp group. Acheni kuwa na
Walete
Wewe TD.
insecurities bwana.
evidence.
TD basi sasa wewe haujui TD.
Walete evidence.
If you don't know the nini, unajua hiyo ni plan alifungua WhatsApp group yake. Si unajua jamani, wenda wazimu venye wanafikirianga TD. Akili zao ni mara mbili mbili. Walifungua WhatsApp group yao ndo walete evidence ya kusema jamani ni sawa, lakini tunaelewa wenda wazimu wa akili si zenu jamani. We really understand you guys, kwa sababu nimepitia mimi kama daktari wenu hii mafaili yenu yenye nimepitia wako, they are in critical condition. I don't think this patient guys they will heal. Hawa wagonjwa wenye wamebaki sidhani kama watawaipona guys, I don't think so. Hawa ni kama imedamage akili kabisa, hazifanyi kazi kabisa guys. I don't think hakuna dawa inaweza wasaidia guys. I'm really sorry to say that as a doctor. I'm really sorry, and that's why I resigned yesterday because I want to upgrade on other diseases like chronic gonorrhea, chronic syphilis, surgery. Nafanya surgery by the pia napunguza mwili. Black Forest, you can come and book the nini. I do surgeries too.
Mimi mwili yangu iko sawa, lakini watu wa bipolar walisema nakaa Johnny Bravo. Sijaelewa mtanitibu mi sikuangi mgonjwa.
Hapa saizi hatuko kwa wagonjwa, itabidi Black Forest uende ukaulizwa wale wagonjwa, maanake hapa wote wamepona. Usiwakumbushe memories jamani, hasa ukikumbusha mgonjwa mwenye amepoa alikuwa mwenda wazimu.
Mimi nitawachokonoa hadi mtupe chai. Chai ni lazima mtupe. Swale, unaona ile recording yenye ulicheza jana pale kwa Beauty? Zile vitu ulisema hizo zingine ni za ndani za kuchekesha, ndizo tunataka. Dams D atuambie kwa nini alibadilisha mgonjwa kukuwa broka wa mbuzi. Hizo zilianzia wapi?
Guy,
TD atuambie zile inbox aliingia kuomba pesa, alikuwa naomba rich friends pesa kwa nini? TD atuambie pesa ya mchango ilienda wapi? Yaani hapa hatulali.
Ehe, ehe, ehe.
Urudi utuambie zilizo group zenyu za WhatsApp ni nini ilikuwa hapo.
hata sisi tunasubiri tusaviwe chai.
Yani zile hey! Yani nakwambia zile vitu mnafaa hapa hadi Disemba. Hii chai tunakunywa hadi Disemba.
Wacha. Eh.
Nimesema msiache mshono ya surgery ipone. Tafadhali muache ifunguke. Sababu hii surgery tunaitaka more than 3 years. Chai lazima tukunywe. Swale, utatuambia kwa nini uli extort rich friends 30,000 na haujui biashara ya kutuma mizigo.
Ehe.
Nakwambia hapa mambo ni mengi.
Yani
Hapa mambo ni mengi.
mimi
At least wewe unatupatia 411. Ehe.
Fari, utatuambia kwa nini ulikuja kusema upewe pesa ya Zuma 5000.
Ehe.
Tutarudisha Black Forest.
Yani hapa
Tutarudisha.
unarudisha nini?
Tutarudisha.
Koma Damskin, hakuna kurudisha Damskin, koma
Hakuna kurudisha pesa wewe Damsi, koma.
Tutarudisha.
wewe Damskin, hebu koma, hebu mute please.
Atupe namba. Black Forest.
Fari, hiyo
napenda yani, na kwanza
Atupe namba.
lazima turudishe before the end of today.
Kwanza nimesema mwenye ni admin wa WhatsApp group.
mnarudisha wapi?
Muni add.
Hata wananishangaza mimi.
Muni add kwa hiyo group.
Hatutaku add TD, unajua ndio admin kule, itabidi tuwa add wenzetu waone yale.
Eh? Eh? Itabidi nimewaad pia ya tafadhali.
We will add you guys, don't worry. And Swale didn't ask for permission. Yani mimi eti mimi yani mimi nyinyi wa mama mimi waulize nyinyi rafiki ya nyinyi jamani rafiki yake mgonjwa.
Mosae, Mosae, Mosae.
Yani mkija kwa inbox yangu mkinitongoza pia niambie mgonjwa jamani mtu fulani ananitongoza. Hivi nikinyongana nyinyi nikiwaonesha mboro yangu pia niende niwaambie jamani kuna mtu fulani ameniomba mboro, munikome. Mimi I don't need to borrow any permission to anyone. Especially mimi by this fact watu inbox they come wanakujanga wenyewe by the na mimi wanakaribishanga watu. So nataka kujua private conversation ya daktari jamani na wagonjwa wake, like seriously ulisikia wapi TD? Eti mimi niombe ruhusa mgonjwa TD, mimi kama daktari, eti kwa sababu ni marafiki zake, like seriously. Aha. Tena rafiki mwenye alimjua kwa platform yangu akaanza kumgift hapo kwa platform yangu.
We uogopi? Mimi huyo.
Kaende kaende.
Nimesema tunajibu according munaongea. You call us Dwanzi, we call you Dwanzi.
Ako wapi Freebird? Freebird akumbuke aliitwa Free Cock. Akuje atuambie namba 6 ni za nani.
We.
Yaani niko na notes ya maswali nataka majibu. Yaani hapa
Yani sasa Black Forest, I think hayo maswali yenye ilikuwa unafaa upate majibu, yule aloleta hayo maswali ndo anafaa.
hii hata si baseball.
Unajua, ukijifanya hodari ya kujua kusema ya watu, sisi pia tunasubiri tusikie hiyo WhatsApp group ni vipi. Nataka kusikia hayo ama vipi TD? Maanake ndo hodari.
Hata mi nataka kujua hiyo WhatsApp group unaenda aje?
Mama evidence, Mama evidence. Hiyo WhatsApp hata mimi nataka kujua. Kwani TD, kwani tulisahau kusengenya nani kwenye ile WhatsApp group? Hebu nikumbushe ni nani hatukutaja?
Tulisahau, hatukusengenya nani by this wale. Tulisahau mgani tuende tuongeze.
Ai, ngoja nikumbuke alafu nitakwambia tulisahau nani.
Hebu kumbuka niambie.
Hiyo nao lazima. Ai, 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 hiyo WhatsApp group hiyo. Lazima.
Ni lazima mtupe chai.
Lazima.
Na we TD, admin wa group ni nani?
Ni lazima mjue
Mi ndo admin.
Oh, okay.
na mwenye alisema pesa ni kidogo, mjue Yannick amewatusi ati kazi yenyu.
Alafu guys, mabuyu haya hapa. Hebu niko big screen. Mabuyu ndo haya hapa, ngoja kidogo guys. Mabuyu vitu vya
Ati Black Forest. Ati tukasema nini? Ati pesa ni kidogo.
Wenye mlichangiwa because nyinyi mulienda mkasema pesa ni kidogo, heri mungeitisha mama zenyu mukuje mtuambiaje mama zenyu hawakuwa na pesa, mkuje kuchangiwa pesa mseme ni kidogo. Ni lazima mjibu hayo maswali.
Hey,
Guys, mabuyu ndo haya hapa.
ati TD ulipata 500K.
Mnaona mabuyu?
500K my foot.
Mabuyu ndo haya hapa guys. Ngoja niweke muone jamani. Kwani ni kesho?
Hebu tuonyeshe.
Swali ukiuza mabuyu, wacha nimalize udaku.
Mabuyu ndo haya hapa guys. Mabuyu hizi ni achari, mnaona? Yeah.
Ehe, ndio ehe.
Si nimepata snacks za kukula jamani.
We
Na hii baridi.
Swale, nini? Winia kutoka Mombasa unifungie anikujie nazo.
Nitakufungia ukuje, atakukujia jamani. Mabuyu niko nayo ngasima ile pale jikoni jamani. Nimeanza kupika paketi moja ya leo. Jamani.
Anyway, ona Swale, hebu acha niseme kitu.
We?
Mimi birthday yangu nilitumiwa do nikapata, mnasemanga ati TD na waka county county county. Mnafikiri mimi situmiangi akili. Wacha niwaambie. Hiyo pesa juu sikuwa natarajia hizo do.
TD, TD malizia hapo usiongee.
Si ni ukweli, niliweka biashara nikaoshwa tena, alafu tena bado alafu nikafanya nini?
Haya,
Nikarudia stock tena.
koma koma TD, niko na screenshot inasemekana hau umekunywa pesa zote.
Yes. Yesu.
That is not even the problem. Niko hapa nawapea updates because ni lazima mjitayarishe.
Walai.
Wacha nimalize udaku jamani, aki nitaokotwa, aki mimi yatima.
TD pia we funguka. Mtu asikutroll basi. Nimekoma.
Ngojea Dams Diwe kwanza, ulibadilisha watu
Sawa.
We,
wakuwe broker. Unawezaje acha nyama Minnesota unaendea nyama Pennsylvania?
kwani TD unataka ufunguke kila kitu jamani Jofari?
Kwanza acha nikuulize, mi naishi Minnesota. That's the question. Mi naishi Minnesota. Me I don't live in Minnesota.
But why didn't you buy nyama ya mbuzi Minnesota?
Nikuulize Black Forest, wacha nikuambie.
Na Minnesota ndio kumejaa mbuzi. Okay, hiyo mimi
Ya Black Forest, nikuulize.
Mimi nachoka.
nakupea, wacha nimalize.
Ile tu usiku mtu umepigia mtu simu umemwambia aje, nimetamani matumbo vile nimeona ukipika usiku. Ilikuwa saa 7 ya usiku tukiwa kwa nini? Tukiwa kwa platform ya huyo Yannick mwenye anaongea vibaya. In the morning nilipigiwa simu karibu 10 nikiitishwa hizo pesa nikatuma, na mtu mwenye aliniambia ni reverse pesa ni TD.
Na mkumbuke kulikuwa na share jamani. Mjue katika hiyo pesa ya TD kuna mtu
Ehe,
TD ndiye aliniambia ni reverse hizo do.
alipigwa share.
Maneno ya kwenye WhatsApp group guys, ujue kwenye ile pesa ya TD ya mchango kuna mtu jamani alitaka share kidogo na I think alipewa kakitu.
Ehe.
Hello.
So ile WhatsApp group.
Oh, ngoja ngoja ngoja, acha ni mute dakika moja.
Niko na swali. Niko na swali, niko na swali.
Hello Gigirora.
Na kwa hii pesa ya birthday, huyu mtu alikuwa anapewa cut, alituma 100,000. TD kuja hapa. Maswali ni lazima ujibu. We, TD njoo.
Tunasema pass. TD, we pass that question kidogo.
Aya, unasema aje Black Forest?
Kumbe huyu mtu mwenye alikuwa anataka cut kwa hii pesa yako ya birthday alituma 100,000.
Napita, I pass that one. Oh.
I love the truth.
No, we pass it.
Unaona mimi na JB tulikuwa number 1, number 2. Napenda hizi classes. Umepita because you're smart. Ehe.
We pass the TD, unajua kuna maswali mengine tunasema we pass.
Asanteni kwa kupass information isha.
Mimi kama lawyer wako TD, I'm here. Nikikwambia pass una
Ehe.
Ndio lawyer wangu mama so.
pass mama. Ah, we pandi ya koma.
Haya, swali ingine. Huyu Freebird juu alikuwa rich friends, ilisemekana hajawahi tuma hata shilingi. Ako wapi ajitetee? Ako wapi ajitetee?
We pass that too because
Rich flying cop.
We passed. We passed.
we pass that too, Black Forest, because pesa ni mingi sana ilitoka.
Black Forest, we passed that also.
We pass that one.
Napenda venye mna pass maswali zangu. Hey, don't answer.
We pass.
Musinini. Hey, niko kwa Dudukwe. Dudukwe, najua wewe ni nani. Sijui kama una habari uko kwa hii maneno. Unajitetea ukiwa pande gani? Na ujue ulitolewa moderator.
Dudukwe, we pass that too. Mimi kama lawyer wa Dudukwe pia nimepass hiyo jamani.
Ah, napenda.
Ah, nimepass.
What are the clap?
Napenda.
We pass that.
Anyway, mimi kama mwenye nilikuwa nakuja kuwatoa upoblo kichwa upomblo kidogo, nimependa kwa maswali zenyu venye mumeji, nimependa jamani. Uzuri TD anajua venye mi ucheza, so feel free, feel free. Nimerudi nyumbani. TD utanirudisha moderator? Nikuwe ninaonea watu mbali. Ama pia yeye una pass?
Ah, tupass hiyo.
Ah, we. Wow, uko home.
Hiyo.
Sasa sisi tuko very free, tulishapona Black Forest.
We hapa umefika.
Ah, ninapenda.
Eh.
Haya, si mnajua mimi ni nini mpenzi wa Ochot. Si mnitolee Ochot wote block list.
Hakuna mtu ako kwa block, nishatoa kila mtu block.
Hey, napenda. Mnanifurahisha. Alafu kuna ngoma mlikuwa mnacheza na ilikuwanga ngoma yangu na Sharon. Tuliipenda sana. Mnaweza irudia kidogo?
Ndio soloist ni nani? Ni Swale. Haya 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 kidodo
Swali?
Ah, we
mtu.
Napenda.
TD, itabidi tuende kwa JB mama. Itabidi tukarepukie huko kidogo.
Ah,
Nimedrop jamani.
Hebu tuende.
napenda.
Amefungua, twende.
Twendeni sasa. Hey.
Twendeni basi, amefungua. Twende. Nini? Damsi. Cloud.
Ati?
Twendeni kwa JB. Cloud pia make sure tuende hivyo. Let's go. Nina, Fari, twendeni kwa JB. Dudu kwe. Mnani? Hebu tuendeni kwa, sijui kama wako hapa. Dudu kwe wewe koma.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.